Na uchumi, ambapo tunaambia wafanyabiashara wadogo wadogo wajulikanao kama machinga waliopo eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam wameahidi kuwa walipa kodi wazuri kufuatia serikali ya manispaa ya Kinondoni kukubali ombi lao la kuruhusu baadhi ya magari ya abiria yaendao katika kituo cha Makumbusho kupitia Mwenge kushusha na kupakia abiria.
Tatu bei. Tatu bei. Tatu bei.
Wakiongea na Channel 10, baadhi ya wafanyabiashara hao wamesema kitendo cha manispaa ya Kinondoni kupitia mkurugenzi wake kuboresha barabara zinazopita eneo hilo pamoja na kuruhusu magari ya abiria yaendayo kituo kikubwa cha Makumbusho kushusha na kupakia abiria katika eneo hilo kumeongeza chachu ya kibiashara ambayo itawezesha wao kuchangia maendeleo ya nchi na kulipa kodi stahiki.
Serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo imekwenda mbele zaidi na kuwapa wanyonge kwamba kipaumbele. Sasa tunashukuru kwa sababu Mwenge kulikuwa kuna kero ama adha ya usafiri kwa kazi wa Mwenge, na leo Mheshimiwa Mkurugenzi ameamua kuandika kibali maalum kwa ajili ya daladala zianze kupita Mwenge kupitia barabara ya Kambarage ziende Makumbusho.
Barabara ya Kambarage kupitia hapa Mwenge itatusaidia pia kuongeza kipato, hasa sisi wafanyabiashara, kwa sababu lazima kutakuwa kuna watu wengi watakuwepo, yani wateja wengi watakuwepo, wataongezeka, itatuongezea kipato. Pia itaongezea pia serikali mapato kwa sababu kuna ushuru.
Hata kama kwa mapato kwenda kulipa kule kodi na vitu vingine kama hivyo ikawa ni shida, lakini tunafurahi kwa sababu daladala zitaanza kupita, kwa hiyo biashara zetu zitarudi katika hali ambayo ilikuwa tangu mwanzoni. Tunashukuru kwa sababu serikali pia itapata mapato.
Miezi michache iliyopita, wafanyabiashara hao eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam kupitia uongozi wao walifanya mkutano na mkuu wa wilaya ya Kinondoni kwa ajili ya kuomba waweze kutumia eneo hilo kufanya biashara zao hadi hapo serikali itakapowapatia eneo mbadala. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.